Hesabu za maandalizi za msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari zimeanza kwa baadhi ya klabu, na leo hii tumeishuhudia Simba ikianza safari kundi la kwanza wakienda Misri, huku kundi la pili likitegemewa kuanza kesho safari ya kwenda huko kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Mengi yanazungumzwa kipindi hiki ambacho vyuma vinashushwa kwenye kila klabu. Kwa upande wa Simba tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakitambulishwa, ni kutajie tu kwa haraka haraka ambao tayari wameshatambulishwa. Yupo ametambulishwa beki Valentino Ouma, lakini pia yupo winga Mzambia Joshua Mutale, yuko mshambuliaji Mganda Steven Mukwala, yupo viungo Charles Ahoua, lakini pia yupo Augustine Okejepha, yupo Deborah Fernandez. Wazao ambao wameshatambulishwa ni Omari Omari, lakini yuko Valentino Mashaka, Lami Kilawi na Abdulrazak Hamza ambaye alikuwa SuperSport ya kule Afrika Kusini. Huko ni kwa upande wa Simba. Yanga tayari ameshamtambulisha Prince Dube, tayari amemtambulisha Clatous Chota Chama, na muda wowote anaweza akatambulishwa Mugana, anaweza akatambulishwa Baleke ambaye anafahamika kwa wadau wengi wa soka hapa nchini. Mimi naitwa Elias Omo, ni karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hiki ni kijiwe cha Mwanaspoti, tuko hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yanakuwa mezani. Mimi ni mjumbe tu, wadau wako hapa kwa ajili ya kuyazungumzia haya kiundani zaidi. Leo tunazungumza kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa na ambazo zinaendelea kufanywa, ni kwa namna gani zitaenda kuimarisha vikosi, kwa namna ambavyo tumeitazama Yanga msimu uliopita, namna ambavyo imedominate kwa maana ya imedominate kwa ndani, imechukua ligi kuu, imechukua na kombe la FA. Simba sasa wamefanya refreshment kwa maana ya wamefanya usajili mkubwa tofauti na Yanga, majina mengi yameingia. Kwa namna gani majina haya yanabeba matumaini kuelekea msimu ujao? Tutaanza kuzungumzia usajili kiujumla na namna ambavyo mwanga mnauona. Wajumbe, umenisikia vizuri ndugu yangu? Usajili umefanywa kwa namna gani? Sajili hizi zimebeba mwanga kuelekea msimu ujao? Bwana ndugu yangu, tuanze kwa kujitambulisha.
Ni mpenzi kidakidaki wa Simba. Usajili tumeona usajili vizuri tu, ila tu wasiwasi wangu ni moja kwamba kuna sehemu moja nimesoma gazetini wanasema kwamba timu waliotoka hawa wachezaji ambao tumewaleta, kuna mmoja timu yake inashika nafasi ya 3, mwingine nafasi ya 6, mwingine nafasi ya 4, nyingine nafasi ya 7. Umeona? Sasa hapo ndo bado na wasiwasi wa moja kwamba je, hawa wachezaji ndapo walishindwa kuzipeleka timu zao kwenye nafasi ambazo zile ambazo zinaweza kuwafikisha kwenda kucheza klabu bingwa, wako chini ya nafasi ya 5 kushuka chini, je, watafaa? Sijui, lakini muda utaongea. Nashukuru mwandishi.
Bwana mdau ameanza kusema kwamba bwana ana wasiwasi. Bwana ndugu, uteme madini yako.
Asante sana kwa jina, naitwa Baraka Simon Semwari, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba mwenye nguvu Tabata Kisiwani na Mwananchi. Ndugu, nikiangalia juu ya usajili wa Simba Sports Club, kiukweli unanitia moyo mapema. Kitu cha kwanza kuna watani zetu walisema kwamba sisi tuna wazee, tumesajili wazee ndio maana hatukufanya vizuri msimu huu, hasa huu uliopita. Lakini sasa nimeona kwamba tumebadilika katika usajili. Wachezaji waliosajiliwa ni wale kuanzia miaka 24, 25, hakuna zaidi ya hapo. Na mpira wa sasa hivi unatakiwa wachezaji wa damu changa ambazo zinakimbiza kimbiza. Lakini yote kwa yote tunaona kwamba hata namba 9 Mukwala ni balaa. Ukimfuatilia kwenye timu ambazo alizokuwa ametoka kweli anafanya vizuri katika ishu ya ufungaji. Kwa hiyo yote kwa yote tunajua huu ni usajili, tumesajili, tumempata kocha na benchi zima la ufundi. Kwa hiyo tunategemea, mategemeo yetu kwamba katika usajili wengi wanasema kwamba ni kamari, lakini tunasema kwamba si kamari, ila tunachohitaji sasa hivi ni kuona kwamba kocha awaingize kwenye mfumo. Nadhani sasa hivi hamtozisikia zile tena tano wanazozisema wao, ila mtazisikia 10 wanazozitarajia wao. Tunaamini hicho, lakini Nikirudi kwa mjumbe aliyopita anasema ana wasiwasi, na muondoa wasiwasi. Mpira ni kitu kinachoonekana uwanjani, uwezo unaoonekana uwanjani. Kwa hiyo naamini kabisa Simba itafanya vizuri, na dirisha dogo nadhani kama kuna marekebisho yatakuwa madogo sana, sio kama yalivyokuwa kipindi cha sasa ambacho sasa tunajenga timu. Lakini kitu cha tatu kwa wanamichezo, tusiangalie tu kwamba Simba itachukua ubingwa, itafanya nini. Tupo kwa ajili ya kuchukua ubingwa, lakini tupo katika kujenga timu, na ndio maana hata nilipokuwa katika mazungumzo yangu kwamba tumechukua wale wa miaka michache midogo, tukitegemea kwamba wafanye mazuri. Kwa mfano Chama tumemchukua, hajulikani kabisa katika ulimwengu wa soka, umeona bwana, akaja mpaka akaja kuitwa mzee wa Simba. Lakini hao waliosema mzee wa Simba baada ya kutemwa tena wameenda kumchukua yule mzee. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa usajili huu wakina Nouma, wakina Mukwala, sioni kama mzee kama Chama anaweza akakatiza ovyo ovyo. Asante sana kiongozi.
Bwana, umuoni cha uongele Yanga yako sasa. Tumeona watu ambao wameingia Chama pale katikati, Dube, Baleke naye, unaona nini kinakupa picha kuelekea msimu ujao?
Cha kwanza kabisa kwa majina naitwa Ditram Dietrich Danda. Mimi ni mwanasoka. Ninaposema mwanasoka maanake nafuatilia vilabu. Umeelewa? Nafuatilia vilabu vingi. So nchini tu hata nje ya nchi. Umeelewa? Kwa hiyo najiamini sana, ninavyoongea najiamini sana. Umeelewa? Fuatilia takwimu duniani, hakuna timu ambayo ilisajili wachezaji 11 wote wakawa katika inform. Umeelewa? Wote wakaperform perpendicular. Umeelewa? Kwa hiyo lazima katika mfumo mzima wachezaji 11 lazima kuwe kuna maegesha matatu manne. Na maegesha matatu manne katika usajili wako wa wachezaji 11 maana yake umeshafeli tayari. Katika ngazi fulani umeshafeli. Yanga tupo kwenye kutengeneza timu, tupo kwenye kuboresha nini? Kikosi. Umeelewa? Tofauti wa timu kubwa ni hapo kwamba sisi tunaboresha kikosi, hatutengenezi timu. Hizi huwezi kuta Yanga mtu tunampatia timu muda kwamba tumpe sijui mechi tatu, no. Wanajua wote wale. Yaani kwamba nikikwambia 4 2 3 1. Wenyewe wanaogopa. Yaani ukisikia tu 4 2 3 1, labda nikupangie kosi. Umeelewa? Namba 1 pale, Djigui Diarra, Mario, screen protector. Umeelewa? Namba 2 Yao Kouassi, mzee wa overlapping, fast overlapping. Umeona, go and return. Namba 3 kule Boka DRC, Toto kutoka DRC. Umeelewa? Napiga center half pale. Napiga wale wawili 5 4 na 5. Umeona? Anakaa Baka na mwenzake nani? Jobu. Umeelewa? Namba 6 Khalid Aucho. Idi Amin Dada, mjukuu wa Idi Amin Dada. Pembeni yake hapa, namba 8 yake hapa pembeni hapa. Pacome Zouzoua Zidane. Umeelewa? Ivory Coast. Umeelewa? Natoka kwenye mfumo wa 4, natoka mfumo wa 4-2, naingia kwenye 3 sasa. Naanza katikati pale. Aziz Ki anachukua ile katikati pale. Pembeni yake mkono wa kulia, akichoka tu pembeni yake mkono wa kulia anakuwa nani? Pacome. Anakuwa nani? Huyu pembeni yake mkono wa kulia anakuwa Chama, Clatous Chama. Umeelewa? Pembeni ya Elia tena kwa Aziz Ki, pembeni yake tena juu unamkuta mtu mwingine. Umeelewa? Mtu mwingine Dube. Alafu pale mbele pale walizani kwamba Dube tutampeka pale mbele, lakini pale mbele tumweke Dube. Umeelewa? Pale mbele ni siri yetu kesho. Umeelewa? Wanajua wenyewe. Wanajua wenyewe. Yaani pale mbele pale, anayestick pale mbele ni siri yetu sio wenyewe. Na Dube wenyewe walijua kwamba Dube sisi tutamsajili kama striker. No. Dube sisi kwa sio striker Dube. Umeelewa? Sisi ni yetu, sisi tunachukua vijana. Umeelewa? Sasa sisi tunaingia yani sisi tunasajili kutokana na mifumo, tunasajili kutokana na namba kwamba sijui anacheza namba ngapi, no. Yaani sisi labda nataka mfumo wa attacking. Yaani mfumo wa nini? Counter. Kuna wachezaji wa counter. Tunachukua kama Dube. Yaani Dube tumemsajili kwa sababu ya counter. Lakini wa kesho huyu, naona Fiji langu alikaa vizuri, lakini wa kesho huyu tunamchukua kwa sababu ya tunasema kwanza boxing striker, yani striker ambaye muda wote anapatikana nini? Kwenye boxi. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo wa kesho huyo ni kwa sababu yeye anakuwa ni boxing striker. Umeelewa? Yaani muda wote ukitupa mpira yupo kwenye box.
Umeelewa? Ndio hivyo. Lazima wajipange, lazima wajipange. Lakini hao kina Mukwala hao. Watata mikwala uwanjani. Wajiandae tu. Wajiandae tu. Wajiandae.
Umehama tena.
Majina anaitwa Shabani Msonde. Kwa usajili waliofanya Simba nadhani labda tulichelewa. Nadhani kama wangekuwa na future hii muda mrefu tungewazalisha kina Chama wengi, tungewazalisha wachezaji wengi sana. Unajua kwa soka la sasa hivi wekeza kwenye vijana. Unang'ang'ania wazee. Hawa wazee angalia wachezaji wengi, umri ukishakuwa mkubwa ni injury, mara kaumia, anakosekana mechi 6 7, tayari yule kaisha kuondoa kwenye mfumo. Kwa hiyo kwenye swala la uwekezaji Simba walijaribu kwa Luis Jose Miquissone. Ni mchezaji ambaye tulimchukua Msumbiji, alikuwa hana jina lakini amecheza Simba Sport Club, kapata jina kubwa mpaka National Al Ahly walimuona, wakaja wakamnunua kwa pesa ndefu. Kwa hiyo ili swala waliliendeleza likaja baadaye likaishia njiani. Kwa hiyo wangeliendeleza mpaka leo, nadhani tungekuwa mbali, ila kwa huu mwanga tunaouona nadhani Simba ile timu itaisumbua sana Yanga kwa misimu mingi. Wasiishie hapa, tuendelee kuwekeza kwenye soka la vijana. Leo hii sio unamchukua mchezaji kaishazeeka, kafanya kila kitu, hana tamaa tena ya mafanikio. Yule kaishafanya kila kitu, hachezi tena kwa kujituma, lakini kijana anakuwa na njaa ya mafanikio, anataka mpira umtoe. Na Simba Sport Club ni timu kubwa Afrika. Hakuna mchezaji yoyote ambaye hapendi kucheza Simba Sport Club. Ni timu ambayo kuna timu ambazo zinajiona zinasajili, lakini asilimia kubwa wachezaji tuliocheza nao sisi ndo wamewaona wakicheza na Simba. Ndio, kwa hiyo walikuwa wanajifunza kupitia Simba. Kwa hiyo hata ndugu zangu wajifunze kupitia Simba, wasing'ang'anie wazee. Usije ukasajili kwa ajili labda ya mbwembwe, labda unashangaa unamchukua yule au hizo timu kwa mfano wanaenda kucheza ligi ya mabingwa, lazima uwe na wachezaji wawe tafu wenye nguvu. Sasa umejaza mababu kwenye kikosi, ndio unashangaa unakutana na timu ina kasi na mwendo, tutakuja kushangaa hapa mtu anapigwa saba, alafu ndugu zetu hawa wakawiagi kutia huruma. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri waige Simba Sport Club kwa sababu wao ndio wamewatoa tongotongo, wao ndio wamewafundisha nini maana ya kimataifa, lakini tu ni kutokana na wataki kutu appreciate. Sisi ni watani, wanatuzodoa, lakini sio mbaya. Nadhani huu mwanga wetu ipo siku wataingia kwenye mfumo, maana kila tunachokifanya sisi lazima nao wakifanye. Kwa hiyo ni hilo, mimi nawashukuru sana viongozi wa Simba Sport Club kwa kukaa chini, kujifikiria, wana maono marefu. Na sisi kama wana Simba hatutoshindwa kuisupport timu yetu, tunaipenda na tunaiamini. Simba nguvu moja.
Ana yupo wapi? Yupo wapi? Asijisahau sana, nilikuwa na kia kumjibu sana. Umesikia, asijisahau. Katika misimu 6 mpaka 7 iliyopita. Umeelewa? Simba ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kusajili vijana. Umeelewa? Na Yanga ilikuwa ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa wachezaji wenye umri mkubwa. Kama unakumbuka Simba iliwachukua vijana wafuatao: Sako ndani ya msimu mmoja, walimchukua yule Banda kutoka Malawi ndani ya msimu mmoja. Lakini hawakuwatumia ipasavyo. Mwisho wa siku wakafanya nini? Wakaondoka. Hiyo inakuwa ni management ya timu. Kufaulu kwa timu ni management nini ya timu yenyewe. Umeelewa? Leo unavyoletea wachezaji hawa wa miaka 23, sio mafanikio siku moja, hili ni project. Kama unaelewa soko vizuri, kama unaelewa soka vizuri, umeelewa? Ule mfumo wanaotumia ujao wakaanza kutupiana nini? Mawe. Yule Mole watamtukana msimu ujao. Umeelewa? Yule Mangungo watamtukana, yule Try Again watamtukana. Umesikia? Kila siku nawaambia, kuna watu niwaambia juzi kwamba hivi wanachofanya Simba saizi ile ni project. Yanga anatakiwa nini? Wajifunze. Ukienda timu zenzetu nje wanafanya vile vile. Nitatolea mfano kidogo nje, kutoka nje. Chelsea. Umeelewa? Wanachukua sasa vijana kutoka miaka 16, 17, 18. Wanawajaza pale. Ile ni project. Sio ndani ya msimu mmoja, yale mafanikio yatakuja baada ya misimu mingapi? Mitatu, minne. Umeelewa? Kwa Simba si ya kazani. Na tena mimi nakwambia nitatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Nalia, mpaka Kibaha kwa mguu. Umeelewa? Msimu ujao Simba akichukua NBC msimu ujao. Umeelewa? Ndio nimeweza kwa mguu mimi kutoka hapa Tabata Mwananchi mpaka wapi? Mpaka Kibaha. Nakwambia hivi, Simba msimu ujao achukui kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni project. Kama mtu anayejua, ananyelewa. Unachukua vijana wale Inakuwa ni project baada ya miaka mitatu. Na wakishakuwa vizuri ndani ya miaka mitatu, maana ukija kuangalia malengo ya wale, malengo ya Mo na viongozi wake, umeelewa? Wanafanya ile kama biashara, cha kwanza, cha pili wanafanya kama project. Ndio maana wachezaji wa umri mdogo wanawapa miaka nini? Mingi. Wanajua kabisa msimu ujao kuna mawili. Tunaweza tuchukue au tusichukue. Kuto kuchukua ni asilimia kubwa sana. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba hivi tunatengeneza project, msimu ujao utakuwa ni mgumu kwa wenyewe. Umeelewa? Lakini baada ya misimu miwili mitatu ile timu itakuwa ni kubwa sana. Endapo wasababishe kikosi ni kile kile ndani ya misimu miwili mitatu. Umeelewa? Ndio maana akasema kwamba hivi, asije akasema si Yanga ina wachezaji wazee, anitajie wazee wa Yanga, alafu achukue na wazee wake wa timu yake. Umeelewa? Yanga nani mzee pale? Yanga hapa nani pale mzee? Yanga anayesema mzee nani?
Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama na Kapombe.
Chama ni mzee.
Pacome Zouzoua na miaka mingapi?
Ngoje kwanza.
Ah, sio ngoja kwanza, Pacome Zouzoua Hadi Aucho na miaka mingapi?
Naanza. Aya sawa. Niachie ataje mmoja mimi ngoja kwanza ataje mmoja mimi na mimi nataja.
Hao wote wazee. Yote yanaingia hayo.
Anza kwanza wa Yanga na mimi nakulipia wa Simba.
Aucho.
Aucho, mimi naanza na Kapombe.
Pacome Zouzoua.
Aya, mimi nakuja na Mzamiru Yasin.
Chama mzee.
Hussein mzee. Hussein, Mohamed Hussein.
Ana uzee gani?
Ah, kumbe wanaangalia mwili. Sikia.
Kachemka hapo.
Wanaangalia mwili, umesikia? Kama unajua soka, kama unajua soka.
Hata Mzamiru
Hapo umechemka.
Kama unajua soka. Hussein ana misimu mingapi pale Simba?
Mingapi?
Mingapi?
Ana misimu kama 10 pale Simba. So kama 10.
sio umri.
Kwa hiyo unahisi au ameanza mwaka gani mpira?
Umesikia nikwambie. Ana umri wa miaka mingapi yule? Ana umri wa miaka mingapi?
Ameanza mwaka gani mpira?
Ana umri wa miaka gani yule?
Ah, wewe sio mimi, hakuna mwenye kadi ya kliniki ya
Umesikia? Pacome, haya wewe umejua Pacome kama ni mzee.
mzee sana anaonekana tu.
Anaonekana. Ah, kumbe mtu akionekana kama umri wake na umri wake na
Pacome ana zaidi ya miaka 30 na.
Haya, kama Pacome miaka 30 na haya huyu Mohamed Hussein ana miaka mingapi?
Mohamed Hussein
Mohamed Hussein akiwa na mingi ana 27 si 28.
Umeelewa? Sikia nikwambie, timu ambayo inaongoza kubeba wazee wengi, umesikia? Ukiachana na Kagera Sugar ndio wanafuata nini? Simba. Umeelewa?
Ambaye mzee nani na nani?
Wanatoka Simba.
Mohamed Hussein ana miaka 27.
Nani na nani?
27.
Haya.
Haya, twende mfuatie Pacome. Twende Pacome.
Pacome
Pacome ana miaka 40.
Ngoja kwanza.
Subirini.
Pacome, tulia.
Pacome ana miaka 40 mzee.
Ngoja kwanza.
Mwambie Pacome.
Pacome
Pacome Zouzoua huyu hapa.
ana miaka mingapi?
Ana miaka 40.
Pacome ana miaka 27.
Sasa. Si hapo. Nini sasa?
Pacome ana miaka 27.
Umeona sasa?
27.
Umeona utofauti hapo?
27.
Umeona utofauti wa ubongo?
Taarifa ambazo katangaza Hussein taarifa Samuel
Mbona mmebisha Pacome? Hapo sikia, wanasema kwamba analia mzee. Nani mwingine wanga anasema mzee?
Yule babu yule.
Nani?
Aucho mzee kweli.
Nani mwingine?
Aucho.
Nani?
Aucho.
Angalia Aucho.
Angalia Aucho.
Aucho.
Alafu wenyewe angalia, alafu wenyewe naomba angalie Mzamiru.
Angalia Aucho hapo.
Mzamili mdogo sana.
Ah, Mzamiru mdogo.
Damas.
Mzamiru wewe unamsema Mzamiru kwa
Mzamili mdogo sana shehe, usiangalie upara ule.
Si uko hapa kwenye kuhojiana hapa uko
sababu unamuona amedumu.
Mzamili mtoto mdogo sana.
wapi?
Unaelewa? Wakina Kapombe.
Aucho ana miaka 30.
30.
Ana miaka 30.
Ah, twende Mzamiru.
Hamna Yanga, hamna Simba kwa miaka 30 sasa.
Mzamiru.
Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ana miaka 28.
Bado mdogo yule.
Bado mdogo.
Mule mule.
Hamna mle mle, hamna mle mle, hamna mle mle.
Mule mule. Mule mule.
Wapi? Wapi?
Ah, sikia.
Hamna.
Mule antajie sikia.
Nenda Chama hapo, nenda
Kikosi.
Wapi?
Chama.
Nenda Chama.
Haya, twende Chama.
Miaka 7 tuliokuwa naye.
Nenda Chama.
Chama.
Nenda Chama.
Amekuja na umri gani?
Chama, twende Chama.
Ametoka kucheza klabu gani?
Chama, angalia Chama.
Wewe ana miaka 45.
Umeelewa? Wewe 33.
Chama ana miaka 33.
Umeelewa? Aya, angalia Kapombe, angalia Kapombe. Angalia Kapombe.
Mchezaji au kocha huyo?
Angalia Kapombe.
Kapombe ana miaka 12 wewe.
Huyo kocha.
Nani?
Huyo kocha sasa.
Kapombe ana miaka
Angalia Kapombe.
Eti miaka
Huyo kocha sasa.
Kapombe ana 32.
33 ni kocha, sio mchezaji.
Sasa mbona? Sio mzee huyo.
Chama ndo mzee zaidi.
Chama ndo mzee zaidi.
Sio mzee huyo.
Chama na
Chama mzee zaidi.
Umeelewa?
Kapombe ni mzee.
Sio mzee huyo.
Chama na Kapombe ni mzee.
Bwana, umesikia? Ile timu imejaa wazee.
27.
Umesikia? Fuatilia huyu kuangalia age variation ya Simba, wachezaji wa Simba na age variation ya wachezaji wa Yanga. Utaja kuangalia. Chukua umri wa wote wachezaji wote, gawanya kwa idadi yao iliyopo. Chukua na umri wa wachezaji wote wa Yanga, gawanya kwa idadi yao iliyopo, utajua kwamba Yanga nilipiga mahesabu Yanga ilikuwa ni 20 ngapi? Ilikuwa ni 26. Umeelewa? 0.7. Simba ilikuwa ni 27.4 jana. Simba anaongoza. Umeelewa? Kwa sababu mimi nitapiga mahesabu Manula kwanza, najua Manula bado yupo Simba. Hakuna thanks yote mpaka saizi. Umeelewa? Mimi nitapigia Manula hesabu. Manula yupo Simba kwa sababu hakuna thanks yote.
Kwani Manula ya miaka mingapi?
Kwa nini amtaje Manula? Kwa nini amtaje Manula?
Angalia, mwambie angalie.
Kwa nini amtaje Manula?
Sate plus.
Bana, Manula ya miaka mingapi?
Sate plus
Ukisema Manula kati ya watu
Kwambia hawezi kufikisha hawezi
31.
walioondoka kwenda kule, kati ya watu waliosafiri Manula yumo?
kuwa na 30. Manula hawezi kuwa na miaka 30.
Manula yumo.
Waliosafiri Manula hayupo.
Hayupo.
Kwanza
Kwa maana
Babaka sana miaka mingapi?
vijana.
sio sehemu ya nani ya mchezaji wa Simba.
Au kuna Bakhresa wanasema Simba iliyopita hiyo.
Simba iliyopita.
Ngoma na miaka mingapi? Angalia ngoma.
Sasa
Angalia ngoma ya miaka mingapi? Watasema 24.
tunaongelea muda huu, hatuongelei msimu uliopita.
Angalia ngoma na miaka mingapi? Ngoma, angalia ngoma ya miaka mingapi? Ngoma usiende mbali, ngoma ya miaka mingapi?
Ngoma ana 30.
Haya, muangalie.
Sasa humo humo kudadeki.
Tunaangalia msimu ujao.
Haya bwana. Tumekusikia bwana ndugu yetu hapo. Mwana
Yanga kweli wazee wakubwa, Simba kweli vijana, lakini Simba matarajio ya Simba si ya mwaka huu wala ya mwakani.
40.
Na sisi tuna Yanga na matarajio ya kutaka mwaka huu huu na mpaka mwakani amalize jambo lake analolikusudia. Kama ubingwa klabu bingwa ajue yeye ni nani. Lakini Simba wako kibiashara wale. Wale watu wanatengenezwa, siasa utasikia wanauzwa kwa bei kali, klabuni inaingia hela. Lakini sio kwa kutafuta ubingwa. Mtakesha. Watu wanaangalia mchezaji gani nzuri, wakishaona tu huyu anafaa basi tunasikia anauzwa tu kwa bei kali. Sasa biashara usifananishe na sisi tunavyotarajia. Matarajio yetu sisi watu wa Tanzania tunataka nini? Furaha. Sisi tunahitaji sana furaha. Wenzetu wanahitaji nini? Maendeleo. Ndio tofauti iko hapo sasa.
Utakuwa na maendeleo huzi mchezaji.
Oh, mzee wangu we unaonekana we Yanga we mzee. Bila shaka we Yanga, lakini umezungumza vizuri. Umezungumza vizuri. Tuwasikie wengine bwana. Ndugu yetu umekuja kwa kuchelewa kidogo. Lakini naamini mada
Kwa jina naitwa Hussein Kasim Zaidi. Mi niseme tu kwamba tuache inyeshe, alafu tutaona panapovuja. Unajua maneno yanakuwa mengi sana. Ila kwa mimi binafsi ni mshabiki wa timu ya Simba mnyama. Ila kelele kelele zimekuwa nyingi sana. Mimi nakubali misimu hii miwili mitatu iliyopita hatujawa vizuri, lakini kutokana na makosa kuna kitu viongozi wetu wamejifunza. Kwa hiyo tupo katika hali sasa ya mapambano, kupambana, kujipambanua, tunajitafuta. Kwa hiyo tuache inyeshe, alafu tutaona panapovuja. Mimi sina mengi sana. Sina mengi sana ya kuongea.
umezungumza kiutu uzima kweli.
Kwa jina naitwa Yusuf Yasini, ni mwanachama wa klabu ya Young Africans Sports Club, mwanachama wa tawi la Buguruni, tawi kubwa kuliko yote Tanzania. Nitazungumzia habari ya Yanga kwa sababu nyumba ya jirani inapovuja anayejua ni yule mwenye nayo, wewe jirani huwezi kujua. Nina matumaini makubwa na timu yangu kufanya vizuri kwenye ligi mpaka kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, wachezaji waliofanya vizuri kwenye ligi ya NBC 23-24 bado wapo, ni wale wale. Mwalimu aliyesimamia wachezaji kufanya vizuri bado ni yule yule. Lakini pia ujazo na nyongeza ya wachezaji waliosajiliwa mwaka huu, tafsiri yake ni kufanya maboresho sahihi ya kuiwezesha Yanga kufanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Lakini kubwa kuliko yote, Engineer Hersi bado yupo, lakini zaidi ya hapo GSM yupo mgongoni. Asante sana.
Walioingia sasa. Kuna Dube hapo, kuna Chama, Baleke ambaye bado hajatambulishwa.
Ndio.
Nini unaona wanakiongeza kwenye timu?
Ninachoongeza ni chachu ya ushindi kwenye mechi zote. Mwaka jana kuna baadhi walipigwa goli 5-5, sipendi kuwataja kwa sababu wengine watakasirika, lakini 5 zitaendelea. Kama ningekuwa mwalimu mimi, kikosi changu kwenye ligi ya mwaka huu, kwenye ngao ya jamii, golini anasimama Djigui Diarra, namba 2 anasimama Yaokwasa Taula, namba 3 anasimama Shadrack Boka, nambari 4 Ibrahim Bacca, 5 Dickson Job, nambari 6 anasimama Daktari Khalid Aucho, namba 7 anasimama Max Nzengeli. Namba 8 Pacome Zouzoua, profesa huyu. Namba 9 Mpumelelo Dube. 10 Kiazizi, 11 Clatous Chama. Hao watu wanne wa safu ya mbele ni alama tosha ya kuwaonyesha watu yanayokuja ni mazuri, yanafurahisha zaidi. Asante.
Hao Simba walikuwa kama hakutokea Chama basi jezi hazinunuliwi. Leo Chama kaondoka, wanasema oh, hicho sisi matapishi. Matapishi ya namna gani? Sasa Simba sasa Chama kaja Yanga, anakuja kufanya kweli. Mwaka sasa aone mpira utakaochezwa, kwa sababu walikuwa wao wanandoloza doloza, basi walivyoona sasa hivi Chama anakuja kucheza mpira, akasema si mchezo, hataki upuuzi tena kama ule wa nyuma nyuma, hataki maneno madogo madogo ya umbea umbea, yale ndo kakataa huko Simba. Hataki umbea umbea, yeye anataka mpira.
Ina maana kwamba Chama ni duka. Leo tumekuwa hapa kwa maana ya Jumatatu, tutakuwa hapa tena Jumatano kuzungumza mengine ambayo tutakuwa tunayo mezani. Ijumaa pia ni siku nayo huwa tunakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Yanayozungumziwa hapa ni maoni tu ya wadau. Mimi kama mwenyekiti, wajumbe wamezungumza vya kutosha. Huu si msimamo wa kampuni, ni maoni ya watu tu katika hali ya kuchangamsha na kuzungumzia yale ambayo kwa sasa yanazungumzika katika upande wa michezo. Mimi naitwa Elia Solomon, nitakuwa tena hapa Jumatano, Ijumaa. Asante kwa sasa. Chao.